Kundi lako.
Kwa ukubwa wetu tunasema yote tu, kwa sababu siku zote tunaamini mkulima hawezi kuchagua nini jembe. Yeye akipewa jembe lolote kutoka kulima analitumia. Sisi tuko kwenye pote 1. Kwa hiyo ukubwa wetu kwenye pote 1 hatuhitajiki kwenda kuchagua. Tunahitajika nani anakuja kuona namna ambavyo sisi tunaruka naye. Lakini inshallah mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo litakwenda litapigika, wapinzani tutawatambua leo, tutafanya maandalizi ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kutimiliza matakwa ya Simba ambayo mwaka huu tumejiwekea katika target na mipango yetu.
Tumezungumza na Nasoro pale. Yeye Nasoro kasema anawataka Mamelodi Sundowns ili alipe kisasi.
Ali kitu cha kuheshimu mawazo yake, ni mawazo ambayo mimi siwezi kumuingilia, lakini hataki akijua mpira unaendana na taratibu. Kwa hiyo kama yeye ameomba kukutana na fulani, basi inshallah Mwenyezi Mungu atampa, sababu Waswahili wanasema Alhamisi sio Ijumaa, Ijumaa itabaki kwa Ijumaa na Alhamisi itakuwa nini? Alhamisi. Na siku zote wenye akili timamu wanasema usiamini ulichokula jana ndicho ambacho utakachokula kesho, na usiamini kama leo umekula basi kesho utaendelea kula. Inawezekana pia ukalala na nini? Na njaa. Kwa hiyo kama yeye kuna mtu anamtamani, inshallah Mwenyezi Mungu atampa.
Kisugu, jana umekimbia kwenye mkutano bwana.
Kwani kulikuwa na mashindano?
Hujaonekana. Hujaonekana.
Kulikuwa na mashindano?
Wanauliza Kisugu alipatwa na nini?
Mimi binadamu kama mimi mwanadamu kama mwanadamu mwingine.
Au anaogopa?
Kuna muda naweza nikaamka vizuri na kuna muda nikaweza kuamka sio vizuri. Lakini kuto kwenda kwangu kwenye mkutano wa jana hakuwezi kuniondolea sifa kwa mwanachama wa klabu ya Simba. 05268 ndo kadi yangu.
Hiko ndo alichokuwa anasema, labda Kisugu sio mwanachama, mpiga kelele tu.
05268 Ali Omari Mikoi ndo kadi yangu. Simba na wanachama zaidi ya milioni 18 mpaka 20. 18,000 mpaka 20,000. Wanachama wa Simba jana kwa mujibu wa takwimu waliofika zaidi ya 500 na ngapi?
Ni 740.
Hao wengine mmehoji kwa nini hawakuja? Wai Kisugu. Mimi binadamu kama binadamu mwingine.
Mtu maarufu wewe.
Sawa, lakini ni binadamu pia kama binadamu mwingine. Kwa hiyo naweza kuamka vizuri, naweza kuamka vibaya.
Kikubwa ni kipi jana kilichokuvutia katika mkutano huu?
Vyote ambavyo vilivyofanyika, lakini kikubwa kimenivutia zaidi kuliko vyote demokrasia ambayo iliyofanyika katika mkutano wa klabu ya Simba. Moja, nawampongeza sana viongozi wa Simba. Wameitisha mkutano wa
Kumbe ni kweli Simba mna fitina na majungu.
Wao wanaamini ukubwa Yanga,
maana Yesu alifanyiwa majungu, akawekwa msalabani, akapigwa.
na ukitaka kufahamu hili
Majungu ni vitu vya kawaida katika dunia.
Kuna nyakati
Bado kuacha.
Majungu ni kawaida katika dunia.
fulani imeadhimishwa kipaji kwenda
Kwa hiyo unamwambia Moyo ataendelea.
na kuna wakati timu
Inawezekana akaendelea, inawezekana akaisha.
Hamwezi kuacha.
mashabiki na wanachama wao mchezaji wa timu fulani wanasimama wanamshangilia.
Kwani nani avae majungu?
Kawaambia nyinyi wana Simba jana.
Nani kamwambia nani? Mwana Simba ni watu, kamwambia nani?
Kuna mchezaji
Wanachama pamoja na viongozi.
Wewe unahisi ni mwana Simba, lakini kuna ujumbe sehemu ameupeleka.
Wapi alipopeleka?
hiki mshukuru sana Mwenyezi Mungu na
Fungua kodi hizo.
Wala sifungi kodi, inshallah Mungu akipenda tutaendelea kukutana
kuna vitu utajua.
kabisa.
Kuna nyakati Hamisi Jagarino
Sugu tupe bwana.
Nini tena?
mchezaji wa Simba Sports Club
Tuambie.
Nini?
akipita Magomeni
Fungua kodi hizo watu waelewe.
Mo ameshasema nikwambie nini?
Hatuna di mbili.
Na asili ya mwanadamu sisi
lakini juzi mashabiki wa Real Madrid wametufundisha watu wa mpira kwamba mpira ni fair play.
Waislamu tunaamini mtume wetu ndio alikuwa kiongozi wa umma. Majungu ya kwanza leo wala jana.
Baada ya kiwango kikubwa cha Andrea Iniesta,
Yeye alichofanya karudia, isipokuwa wewe kwa sababu unajua na ulimsikia na unasema mimi mkutanoni sikwenda, nakubaliana sikwenda, lakini wewe mwandishi ulikuwepo, niambie nani kamtaja anafanya majungu kwenye Simba?
Hajamtaja mtu.
Sasa wewe unaniulizaje mimi wakati umtaja unauliza mimi swali nikuje nisaidie?
Wewe una ndani Kisugu.
lakini ikitokea mtu wa Yanga anasema mimi mtazamo wangu siwezi wazungumza watu wa Simba, mkubali ile sio dhambi.
Kisugu miongoni mwa interview ambazo amezifanya Try Again na chombo kimoja, aliulizwa swali kuhusiana na usajili wa Feisal, akazungumza kama watafanikiwa pengine muda wote na saa yote wanaweza wakamuona ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba.
Lakini juzi pia wameonyesha kukubaliana na baada ya kusema atakuwa Fernandes ni mchezaji mzuri, anacheza vizuri.
Mna shauku la kumuona?
Feisal Salum ni mchezaji mzuri, sio kwa klabu ya Simba tu.
Juzi 80% mashabiki wa Yanga
Hakuna klabu ambaye haitamani kuwa na Feisal Salum Feitoto.
wamemuuliza iko kiwango ilichokuwa amekisifia
Kwa hiyo sisi kama mashabiki, wanachama, tukisikia hizi habari zinatupa faraja.
Sijui unanielewa?
Kikubwa tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu mipango ya viongozi ikakamilike.
Sijui unanielewa?
Sisi wana Simba tunamhitaji Feisal Salum hata kesho.
Huu ndo mpira. Always ninapozungumza na
Eh?
Na sio Simba tu, hakuna klabu Afrika hii isiyohitaji huduma Feisal Salum Feitoto.
wewe nakwambia mpira ni football ni mchezo wa wazi, na nikakupa mfano nikakwambia football tofauti na michezo mingine, kama unaweza
Ni mchezaji mzuri, kila mmoja anamhitaji. Inshallah mizani maneno amezungumza na mjumbe wa bodi, na mimi najua mjumbe wa bodi ni mtu mpambanaji.
kiweje
Inshallah suni tusubiri dirisha dogo.
Lakini
Inawezekana Mwenyezi Mungu ikimpendeza kijana Feisal Salum, hadhi yake Feisal Salum, ukubwa wake Feisal Salum, uwezo wake Feisal Salum, kipaji chake, ni haki yake ya msingi kuitumikia klabu ya sita kwa ubora kwenye bara la Afrika.
sio, unaelewa vizuri. Lakini juzi wanasema mbona bora mchezaji mzuri sana na mimi leo kitabu cha redio ya
miongoni tulishai kufanya interview kasema wewe ni miongoni mwa chawa wa Feisal.
Simba
Inawezekana inshallah kwa ubora na uzuri wake, mimi kuwachawa sio dhambi.
Eh?
Sio dhambi kuwachawa Feisal Salum. Kwani wewe kaka Feisal Salum kama anakupa nafasi wewe chawa wake wewe unakataa?
Simba imecheza vibaya kwa sababu ubora.
Ni uongo.
Mbona kama moyo unakudunda?
Kwa lipi?
Simba imecheza vibaya kwa sababu Debora,
Sikia taarifa Feisal kuja Simba.
Moyo unanidunda kwa hofu ya kumhofia Mwenyezi Mungu, na ndio maana natasubiri bismillah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar.
sio, unanielewa vizuri? Mungu anasema sio
Mm.
Naomba dua kwa ajili ya tarehe 19.
Namuomba dua Mwenyezi Mungu aniongoze katika njia ya siratul mustaqima.
Mm.
Na tarehe 19 uweze kushinda.
Inshallah tutafika kwa Mwenyezi Mungu, tutashinda.
itakwisha,
Mm.
Dua zimekuwa nyingi sasa hivi Kisugu.
Waswahili wasema kuna marefu sio,
Dua sio sasa, mimi ndo asili yangu.
sote ni binadamu.
Dua ndo asili yangu.
Kuna siku
Mm.
Kila dabi kikaribia ndio unatembea na tasbihi Kisugu.
Kila inshallah tasbih kazi yake ni
Dabi kikaribia.
mimi namuomba sana Mwenyezi Mungu, namuomba sana
kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kosa?
Wewe unamtaja karibia na dabi?
Mwenyezi Mungu atupe uhai wa
Hatuzungumzi dabi shehe, tunazungumzia timu ya taifa inacheza tarehe 10.
Mm.
namuomba Mwenyezi Mungu siku ya tarehe 19
Vijana wanasafiri kesho, kikubwa tuombee dua waende wakafanye vizuri.
Mm.
Tukimaliza timu ya taifa tarehe 15 tutakutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mm.
jana kama
Ligi ipo, ligi ni marathon.
Mm.
Ndio kwanza mechi ya 5, zimebakia zaidi ya mechi 25 mbele, si ndio?
mechi ya
Mm. Mm.
Bado tunakimbilia dabi, ziko mechi nyingi.
Mm.
Tutacheza dabi tarehe 19, tarehe 22 tutacheza na Prison ya Mbeya na tutacheza na timu nyingine.